Ndugu wanahabari, habarini za asubuhi. Ninayo furaha kuwepo hapa leo nikiwa nimeambatana na mratibu mwandamizi wa masuala ya skauti kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Bwana Lazaro Mkeni. Pia ninaye Bwana Kabale ambaye ni kaimu mkurugenzi idara ya elimu kwa umma kutokea TAKUKURU, nikiwa na maafisa wengine alioambatana nao. Madhumuni ya kuwepo hapa leo ni kuja kuwaelezea wananchi kwamba Chama cha Skauti Tanzania kwa kushirikiana na TAKUKURU tumeandaa kongamano la siku moja ambalo litakuwa na madhumuni ya kutoa elimu, uelewa, viashiria na madhara ya rushwa kwa skauti wote Tanzania pamoja na wanafunzi ambao wako katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Kongamano hili litafanyika Chuo Kikuu Dodoma tarehe 2 mwezi wa 3 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 5. Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu ndiye mgeni rasmi. Muundo wa skauti ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo mlezi wa chama cha skauti. Na hii ni duniani kote, haijalishi ni nchi gani. Maraisi wa nchi wa wakati huo ndio walezi wa vyama vya skauti duniani kote. Chama cha Skauti Tanzania kuanzia mwaka 2017 tulipofanya maadhimisho ya miaka 100 ya Skauti Tanzania, tulibaini changamoto inayowakabili vijana wetu. Kwa sababu skauti tunawalea vijana ili wawe wazalendo, wenye uchungu na nchi yao, wajitambue, wajithamini, vijana majasiri wenye uthubutu. Vijana hawa tukaona kuna kitu kinawaathiri, nacho kinaumiza jamii. Tukakiangalia toka mwaka 2017, tukaanza mkakati wa kuona ni nini vijana kinawasumbua katika ukuaji wao, maadili yepi yanapotea. Lakini kama nchi, kitu gani kama chama cha skauti hakitasaidia nchi yake kinaweza kuleta janga? Tukagundua ni rushwa. Rushwa inaonekana ni kitu cha kawaida. Rushwa ni mbaya. Rushwa ni dhambi. Rushwa ni adui. Rushwa anaweza kupoteza amani kwenye nchi. Nchi ikitawalia na rushwa haina upendo, inakuwa na matabaka. Kwa hiyo sisi tukaona katika kutekeleza malengo endelevu, sisi tutalishika lengo namba 16 ambalo linasema kwa Kiingereza peace, justice and strong institution, kwa maana haki, amani na taasisi imara. Pakiwa na rushwa kwenye nchi, huwezi ukawa na taasisi imara, huwezi ukawa na amani, huwezi kutenda haki, kwa sababu kila kitu kitakuwa kinaongozwa na rushwa. Lakini tukaenda mbali, maskauti ambao ndio vijana wenye umri kuanzia miaka 7 hadi 26, utaona hawa ni shule za msingi hadi vyuo vikuu. Rushwa inawaathiri namna gani? Tunaona manunguniko, tunaziona mimba zisizohitajika, tunaona maambukizi ya maradhi yanayotokana na rushwa ya ngono. Sisi kama skauti hatuwezi kukaa kimya. Hii ndio kazi ambayo skauti tunapaswa kuifanya. Kwa hiyo tumeingia makubaliano na taasisi hii ya kupambana na rushwa. Kwa pamoja tutakuwa tunatoa elimu kwenye shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu mara moja kwa wiki. Kwa maana kila skauti wanapokwenda kutoa mafunzo yao na stadi za skauti, tutakuwa tunasema neno juu ya rushwa. Tunaamini kwa vyuo vyetu vikuu 32 vyenye wanafunzi takribani 500,000 mpaka 6 sasa hivi, tukiweza kusema neno kila wiki, rushwa ni nini, viashiria vya rushwa ni nini, madhara ya rushwa na nini wajibu wako wewe kama skauti, lakini wewe kama mwanafunzi katika shule ya msingi, sekondari na chuo kikuu, nafasi yako ni nini katika kupambana na rushwa? Pale elimu ile tukiwajengea, tuna hakika kizazi hiki kitakuwa bora kuliko vizazi vilivyotangulia. Tunazo shule takriban 17,520 zenye wanafunzi takriban milioni 8. Kila mwanafunzi akiweza kuelewa rushwa ni nini, akaenda kuisimulia kwenye familia yake, akazungumza na watu wanne tu, tutakuwa tumewagusa Watanzania milioni 32. Tukumbuke Tunakaribia kuwa milioni 55. Kwa maana tutakuwa tumewabakisha Watanzania milioni 23. Mimi naichukulia kwamba wale milioni 23 ni vijana au ni watoto wa miaka chini ya miaka 7. Wakikua watatukuta kama roho ziko hai, tutakuwa tunawaambia rushwa ni mbaya. Na wale vijana wa vyuo vikuu tunashirikiana na taasisi mbalimbali pamoja na moja ambayo inaitwa Women Fund. Wao hasa wamejilenga kwa wasichana, lakini sisi skauti rushwa ni rushwa tu, kwa hiyo hata wavulana ni wetu, na ndio maana tunasema skauti ni wavulana na wasichana. Sisi tunatoa elimu kwa wote. Madhumuni yetu ni kujenga chuki kwa kizazi hiki, kiichukie rushwa. Rushwa iwe ni sumu kwao, rushwa iwe ni adui, waichukie rushwa. Tukisema tunaiachia taasisi hii ni ndogo, ina watumishi wachache, haiwezi kuwafikia idadi yote ya Tanzania. Lakini rushwa inatucheleweshea maendeleo, tunakosa haki, tunaona watu wanavyodhulumiwa, ni rushwa. Kwa hiyo mimi naamini kwa pamoja tukishirikiana, rushwa tunaweza kuikomesha. Na zipo nchi ambazo zimefanikiwa. Tanzania tunaweza kwa pamoja tukishirikiana. Kiukweli, katika moja ya kazi kubwa ambayo chama cha Skauti tunafanya ni kujenga uzalendo. Uzalendo ni kuipenda nchi yako, kuisemea vizuri nchi yako, kuwa tayari kufa kwa ajili ya nchi yako. Naomba hapa tuzingatie. Hii ndio kazi kubwa ya Scout, kujenga uzalendo. Lazima vijana wajitambue. Ndio maana katika kiapo chetu sisi unaapa, na ndio maana tunaweka zile, sisi hatuwapi hii, hatupigi hii, tunapiga hii. Moja ni wewe kujitoa, kujituma, kuheshimu mamlaka na kumtii Mungu. Unaona? Sasa ukishaipenda nchi yako huwezi ukaisaliti nchi. Ukiwa mzalendo huwezi ukaisema vibaya nchi yako. Kwa hiyo hayo ambayo nayaona hayo ni watu wamekengeuka. Na ndio maana sasa mimi kama skauti mkuu nina kazi kubwa sasa kuingia kwenye shule za msingi, vyuo na sekondari, kwenda kuambia nini wanachopaswa kufanya. Lakini nikwambie kakaangu, Tanzania ni moja duniani. Hakuna Tanzania mbili. Mkitoka hapa nendeni mkatafute atlas, kaangalie ramani ya dunia, hutakuta Tanzania mbili. Tanzania ni hii. Na Mungu alivyoumba kila mtu alimpa nchi yake. Sasa wewe umezaliwa Tanzania, utakuwa mpuuzi kama unaidharau nchi yako, unaikejeli nchi yako, unakwenda kutukuza nchi si yako. Ni kupungukiwa. Kwa changamoto zozote zile ziwazo, naomba niwasihi sana vijana tunaokuwa leo. Hii ndio nchi yetu. Haipo nchi duniani ambayo haina misukosuko ya kielimu, ya kiuchumi, ya kijamii. Haipo. Lakini sikumbuki mimi kuikuta nchi vijana waliokuwa wanaisema nchi yao vibaya. Tunayo kazi ya kuwaelimisha hawa vijana kwenye ngazi hizi ambazo nimezitaja. Na mimi niwaombe tu, kwenye siasa sio mahala pa kukashifiana. Ni mahala tunatofautiana tu. Tuna huyu ana huku, huyu ana huku, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, tunavutana. Lakini bado nchi yetu ni hii moja. Mimi niwaombe sana tuipende Tanzania. Ni nchi yetu sote. Hata ukipata uraia bado wewe utaitwa tu Mtanzania na kule utakuwa ni mhamiaji, kama ambavyo wahamiaji wengine wanakuja kwetu hapa. Hii ndio nchi yetu, tuipende na tusaidiane kwa pamoja kuilenga na kuijenga vizuri. Kwa kawaida skauti wanakwenda kwenye kila shule mara moja kwa wiki. Kwa hiyo pale watakapokuwa wanakwenda katika kutoa zile stadi za scout, watatoa na mafunzo haya. Na wao wataeleza rushwa ni nini. Tutawahoji, watakuwa wanajua. Pale ambapo hawatajua, tutawaambia rushwa ni mbaya, rushwa ni hivi, ni kupokea kitu ambacho sio halali yako, au kuomba kitu ambacho sio stahili yako, au kutokufanya jambo ambalo halipendezi, au unampa mtu masharti magumu ili kumfanya akupe kitu, na tutaeleza. Na tunao mwongozo tumeandaa, na ile kazi sisi scout tunakwenda, sisi ni wapiga filimbi, wanatuita whistleblowers, lakini wenyewe wenye kazi yao kila mkoa, kila wilaya wapo, tutashirikiana nao. Si kazi yetu ni kwenda kuchechemua, kufanya uchechemuzi, kwenda kwa Kiingereza wanasema kustimulate vijana wale wajue hivi rushwa kumbe ni tatizo. Maana wengine anaweza akawa asijue rushwa ni nini au akajiona yeye haimuhusu, kumbe inamhusu. Na tutawapa mifano katika maeneo yao ili waone na wapate uwezo wa kumwambia baba, hiki kitu mimi nadhani sio halali yako. Dada, hiki kitu sio halali yako. Hivi dada, kwa mshahara unaopata unaweza ukawa hivi? Ndio vitu tunataka kuwajengea ule ufahamu, uelewa. Tuna uthubutu na ujasiri wa kuhoji. Mama, aina za rushwa ziko nyingi. Kuna rushwa ya pesa, kuna rushwa ya ngono, kuna rushwa za ahadi tu. Ukinipa nitakupa hiki, ni rushwa ya ahadi, si ndio jamani? Zipo za kuahidiana kwamba bwana mimi nipe, ukinipa hiki na mimi nitakupa kile. Lakini hii rushwa ya ngono ndugu zangu ni mbaya mno. Sasa hivi tunaona mimba nyingi za utotoni, tunaona watoto wengi wasiotakiwa, lakini kuna maambukizi yanayotokana na kujamiana. Na mwisho tunaambulia ukimwi. Kwa nini tufike huko? Kwa mimi niseme tu, tutawaelimisha aina za rushwa, na nyinyi pia mtusaidie. Zilikuwepo na zipo clubs za wapinga rushwa, lakini tumeona zinazidiwa. Ndio maana sasa tumekwenda kwa wingi zaidi, ili kwa pamoja tukipigia kelele rushwa, na watoto wadogo hawa wakipata hilo neno rushwa, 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 usishangae mtu akaenda mahakamani kusema watoto wale wamenizomea, wameniambia mimi nimepokea rushwa. Lakini hapa na mimi kama mama nataka niwape wasichana ujasiri. Kwa nini unakubali kuudhalilisha mwili wako? Why? Kwa nini? Mhadhiri yuko pale, mkufunzi yuko pale, mwalimu yuko pale, analipwa mshahara na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akusaidie wewe. Wewe mwenyewe anza kwanza kuepuka rushwa hiyo kwa kuwa msikivu darasani, kwa kuwa mtulivu katika masomo yako na kujituma zaidi. Acha anasa, acha starehe. Hakuna njia mkato katika maisha. Ukitaka njia mkato ndio utakwenda hapo.